Tumekuwa hapa tukashangaa kidogo, lakini tuanze kwa kusema kwanza heko sana Tia, kabla tulete kushangaa kwetu, tuseme heko sana kwa ndugu zetu na dada zetu ambao wanakimbia kule Oregon, wale ambao wanakimbia kule. Tayari tuna medali zetu tatu. Tulimwona Hellen Obiri ambaye nilimsherekea sana jana kwa rusha roho, akijikaza akawa nafasi yake ya pili. Tukamwona dada yake pia yule Kipkemboi akiwa nafasi yake ya tatu. Kwa hiyo tayari wameshatupa silver na bronze. Tunashukuru sana. Na mbio zinaendelea na tunashukuru Omanyala licha kwamba alibanduliwa, lakini bado tunasema heko, alifanya vizuri hadi kufikia pale alipofika, heko sana. Ila tuna jambo letu.
Wajua wakati Ngetich amesoma taarifa, unasikia ati vile mwanariadha wetu aling'ang'ana akakuwa namba 2, lakini ukisoma pale unapata na mshindi wa medali ya dhahabu pale ana jina gani?
Kama for example tuseme huyu wa mwanamme wa 10,000 meters anaitwa Joshua Cheptegei.
Yes. Sasa nikashindwa kwa nini hawa wana concentrate na namba 2 na Cheptegei ni wetu.
Cheptegei ni wetu.
Ni wetu.
Cheptegei si wetu.
Kumbe ni Mganda.
Cheptegei ni wa Uganda.
Kwani wanariadha wetu wameamua kwenda wote?
Kuna tatizo Atea, na hilo ndo jambo ambalo tunafaa kuliangazia kwa undani.
Una mara wameenda Bahrain, wameenda US, sasa wako Uganda.
Wanaenda Bahrain, wanaenda US. Uganda kwanza huwa wapo sana.
Eh?
Huwa wapo sana Uganda.
Ni ani wazaliwa huko ama ni wetu tu walienda belo?
Ni wetu, lakini wanaenda kwa sababu mazingira hayawaridhishi hapa nyumbani, na hapo ndo kuna tatizo.
Eh? Unajua mimi naangalia jina nasema huyu si ni kijana wetu.
Si wetu.
Uh-uh.
Don't get it twisted.
No, no, no.
Sio wetu. Si wetu kwa kweli.
Yaani mimi naona kwamba kuna wakati mmoja hata utakuwa na shinda unasikia mshindi wa Marekani ni Kipng'eno, mshindi wa Brazil.
Kimtai.
Hey, si vizuri.
Chepkurui. Si vizuri.
Sawa tu.
Tusiruhusu hilo litokee sana.
We?
Nafikiria hili ni jambo kubwa ambalo tunafaa kuliangazia sisi kama Wakenya, haswa kwa Wizara ya Michezo na kadhalika. Wale ambao wanaletea taifa hili utukufu.
Lakini hawa Waganda si wanasema kuna wale wa huku na wa Kenya.
Sasa kwa wale ambao wameenda kutoka Kenya, kwa wale ambao wametoka Kenya wakaenda, kwa wale ambao wanaletea taifa hili utukufu, wale ambao wanafanya tuheshimike. Na unajua si wakimbiaji pekee yake, hata footballers. Kunao footballers wetu ambao wanaishi maisha ambayo si mazuri, na enzi zao walipeperusha sana bendera ya Harambee Stars, walipeperusha sana bendera ya Kenya.
Unakumbuka Oliech? Oliech aliwahi bembelezwa aende akasema mimi ni Mkenya daima.
Daima.
Leo hii
Nafikiria natamani angekuwa aliendaga kitambo mapema asubuhi. Kwa hiyo
watu ndio msuta tu. Yes, sidhani anatamani. Anasema I made a decision, I'm a Kenyan and I'm a Kenyan. Lakini watu unaona Oliech ulikataa pesa. Ungeenda huko Bahrain saa hizi ungekuwa uko na pesa, ilikuwa Qatar ama ungekuwa sasa wewe ni milionea, ungekuwa
hebu tulizingatie hilo jamani, tulizingatie hilo.
So tukue tu wazalendo.
Tuwe waza no, lazima wawekewe mazingira mazuri.
Oh, okay.
Lazima wawekewe mazingira mazuri. Lazima wawe motivated, lazima hali zao ziangaliwe vizuri, manake wanatuheshimisha. Wajua wakati ameshinda dada Hellen Obiri, tuseme amepata number 1, alafu huo wimbo unapigwa, wimbo wa taifa. Unakumbuka enzi za kina Isabel Kiprop, wakati wameshinda wimbo wa taifa unapigwa. Kina Eliud, wimbo wa taifa unapigwa. Huo ulimwengu mzima ni sisi unaheshimu. Ulimwengu mzima unasikiliza wimbo wa taifa wa Kenya ukipigwa. Bendera ya taifa Kenya inapeperushwa juu zaidi. The pride we get in that.
Sawa.
Lazima tuwatengenezee mazingira yao.
Serikali saidia.
Huh?
Serikali saidia. Si vizuri.
Si vizuri.
Unaona tu huyu ni jina kama Mkenya lakini ako nchi nyingine.